Kama umeona hii video ambayo imesambaa sana mtandaoni tokea jana na juzi kuhusiana na tukio ambalo jamaa amejirusha gorofani, basi natumai lazima uwe umeshtuka. Unaweza ukasema huyu jamaa kwani alikosa nini mpaka hadi akajirusha gorofani? Lakini hii ni hali ambayo inaweza kumpata mtu yoyote kwa mazingira yoyote ile. Nisema tu ni ile hali ya upokeaji wa jambo. Kwanza kabisa lazima tujue huyu jamaa mpaka aje ajirushe gorofani kuna kitu gani ambacho haswa kilitokea mpaka aje ajirushe gorofani. Tunaweza tukaita labda ni stress au ile ni hali ya kukosa msaada wa haraka, au mtu ana madeni au mahusiano yanamchanganya au ndoa. Kwa moja kwa moja tuende kwenye sehemu ambayo wewe kama umepatwa na tatizo lolote, ukitaka usipatwe na matatizo mengi zaidi, kwa sababu kila tatizo lina, wasema kila tatizo lina mlango wa kutokea, au hamna kitu ambacho kinakuja kisiishe. Kama umeweza kukutana na changamoto yoyote kwenye maisha yako, usichukue maamuzi ya kujiua au kujinyonga au kufanya nini. Jaribu kukaa na watu, kukutana na watu, kuzungumza na watu, hudhuria hata saa ingine ibada. Maana tunasikia aliyejirusha gorofani ni mtu ambaye alikuwa anatoa pia ushauri kwa watu. Yaani ni MC Mr. Joel. Ni mtu ambaye alikuwa anatoa ushauri kwa watu kama inavyosemekana. Na ni mtu ambaye alikuwa na, yani ana advice, yani wale motivation speakers. Lakini kwa nini yeye ameamua kujiua? Au ni tatizo gani ambalo yeye mwenyewe alikuwa halijui, au ni changamoto gani kwenye maisha ambayo amekutana nayo ambayo yani alikuwa haijui mpaka je ipelekee yeye kujirusha gorofani na kujiua? Kwa sababu inaonekana hakurushwa au hakusukuma au kufanya nini, bali videos ile CCTV camera imeonyesha kwamba alijirusha mwenyewe kutoka gorofani. Kwa hiyo hali ni hali ambayo inaweza kumpata mtu yoyote kama utakuwa na mapokeo ambayo hayana ushirikiano na watu, yani ile kutopewa ushauri au kutofanyaje, yani kutopewa ushauri exactly, yani kutopewa ushauri na wewe au kutokubali kushare changamoto zako na mtu ambao unamwamini au kampani ya watu. Lazima utumie saa ingine muda kama una tatizo linakusumbua, yani jionyeshe kwa watu ambao labda wamekuzidi umri au hata kama ni mdogo, yani utoe nyongo moyoni. Maana ndo kitu kinachoua sana watu. Mtu anajikusanya sana moyoni, anakuwa na maumivu, anakuwa na maumivu, anaona hamna njia nyingine, anapanda gorofani, anahisi tu kwa nini nisijirushe tu nikafa? Kwa sababu inasemekana marehemu alienda na gari hadi akapaki. Kwamba je, alienda pale kwa mpango kwenda kujirusha au ameenda tu akafika pale vitu vikamzidi moyoni akaamua tu kwa nini tu nisijiue? Sasa ingine inabidi uwe karibu sana na Mungu, kwa sababu kama umeenda mbali kujiua, kwa nini uende na gari? Kama alijua anaenda kujiua, kwa nini atoke na gari nyumbani? Kwa nini asingeweza gari nyumbani akaenda akapanda gorofani hapo akajirusha? Kwa nini ametoka na gari kwa sababu gani? Kuna vitu vingine huenda labda vinakuja ghafla. Kwa sababu sometimes pia ni kuwa karibu na Mungu na kuhakikisha kama una changamoto una share na watu. Maana utasema labda ni madeni. Je, alikuwa anadaiwa kiasi gani mpaka labda ashindwe kuuza gari yake asolve kwanza madeni? Au matatizo ya ndoa au matatizo ya mahusiano, na ni mtu mwenye mke, yani mtu mwenye familia yake. Kwa naomba tu cha msingi kwamba unapopata tatizo lolote usichukulie maamuzi mabaya. Jaribu kuenda kwenye nyumba za ibada, shirikisha watu ambao wamekuzidi umri, kwa sababu kuna watu wana matatizo zaidi yako kwamba ukiambia shida yako atakwambia wewe shida yako ni kidogo sana, mimi nina shida hii na hii na hii. Kwa hiyo utapata ule unafuu kwamba kumbe na mimi sina shida sana, kuna watu wenye shida zaidi yangu. Ushauri wangu kwa leo ndio huo. Tunaomba gusa neno subscribe hapa chini ili uweze kupata video zangu nyingine.